Timu yetu tayari ipo kambini ikiwa imeanza kambi jana na leo imekuwa na mazoezi kwa awamu moja, na leo ni awamu moja peke yake, na kesho itaendelea tena na mazoezi ikiwa ni maandalizi kwa michezo ya kirafiki ambayo inachezwa kwenye kalenda ya FIFA. Na kuelekea katika michezo hiyo, hapo awali tulisema kwamba Taifa Stars itacheza mechi mbili, kwa maana ya mechi dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati na mchezo dhidi ya Sudan. Lakini sasa umeongezeka tena mchezo mwingine mmoja, kwa maana kwamba itakuwa na mchezo mwingine dhidi ya Botswana. Kwa hiyo Taifa Stars katika kalenda ya FIFA itakuwa na michezo mitatu ya kirafiki ambayo itakuwa mchezo wa kwanza dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati ambao tayari wamekwisha wasili leo, na mchezo wa pili utakuwa dhidi ya Botswana ambao utachezwa Machi 26, na mchezo wa tatu utakuwa dhidi ya Sudan ambao utachezwa Machi 29. Mechi zote zitachezwa saa 1 ya usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na ikumbuke kwamba tarehe 26, mbali na mchezo huo ambao utakuwa ni Taifa Stars wakicheza dhidi ya Botswana, lakini kuna mchezo ambao utatangulia ambao utakuwa ni kati ya Jamhuri ya Afrika ya Kati dhidi ya Sudan. Na kiingilio katika michezo hiyo itakuwa ni VIP B na C ni shilingi 5,000, wakati upande wa mzunguko itakuwa ni shilingi 3,000. Wakati VIP A yenyewe haitauzwa kwa maana ni sehemu ya mwaliko, lakini pia VVIP pia nayo ni sehemu ya mwaliko. Kwa hivyo wote ambao wanadhani kwamba wanastahili kuwepo katika maeneo hayo, basi ni vyema wakawasiliana moja kwa moja na TFF ili kupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye maeneo hayo ambayo yenyewe hayatakuwa yakiuzwa. Siku ambazo zina michezo miwili, kwa maana kiingilio ambacho utakitoa cha shilingi 5,000 kitakupa nafasi ya kuweza kutazama mechi zote mbili, kwa maana mechi ya saa 10 pamoja na mechi ambayo inachezwa saa 1 jioni. Kwa hiyo kiingilio hicho kimoja kinakupa nafasi ya kutazama mechi zote mbili, na kwa maana ile ya shilingi 5,000 pamoja na ile ya shilingi 3,000 pia vile vile. Kama kwamba Jamhuri ya Afrika ya Kati wenyewe wamefika leo, lakini kwa upande wa timu zingine kwa maana ya Botswana pamoja na Sudan wenyewe wanataraji kufika March 24 ndio watawasili hapa kwa ajili ya mechi zao hizo. Botswana wao watakuwa na mechi moja tu ambayo watacheza dhidi ya Taifa Stars, na baada ya hapo maana yake watakuwa wanafanya safari ya kuondoka. Wanaingia tarehe 24, 26 wanacheza mchezo dhidi ya Taifa Stars, na tarehe 27 wao watakuwa wanaondoka kurudi kwao. Lakini timu ya Sudani wao wataingia tarehe 24, na ikumbuke kwamba tarehe 26 wana mchezo dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, na tarehe 29 wana mchezo dhidi ya Tanzania kwa maana Taifa Stars, na baada ya hapo nao watakuwa wanafanya safari ya kuondoka. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa makubwa ya.